Ya kuonyesha baraka ya Mungu. Naposoma kwenye Biblia moja ya laana, Mungu anazuia mvua isinyeshe. Kwa hiyo inaponyesha mvua inatuambia mimi Mungu nipo katikati yenu. Na asante makamanda wote ambao ninyi mnakubali kuogelea kwenye hizo baraka za Bwana. Waoga huwa wanakimbia na kutoroka, lakini wapiganaji huwa mpaka tone la mwisho. Bwana akubariki sana. Kwa siku yetu ya kwanza mkutano, nitakuwa na neno la Mungu dogo kutoka kwenye Injili ya Marko ile sura ya kwanza, na nitasoma nikianza na ule mstari wa 20, nitaendelea mbele kidogo. Injili ya Marko sura ya kwanza, nitaanza kusoma mstari wa 20, nitaendelea kidogo. Biblia ya kwangu imeandikwa namna hii. Anasema hivi: mara akawaita wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu ndani wa mishahara, wakaenda wakamfuata. Wakashika njia mpaka Kapernaum. Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafungua. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwa ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani wewe Yesu wa Nazareti? Anasema wewe u mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Naendelea 27. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Hii ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Na mara walitoka wakaenda sinagogi nini? Wakaenda sinagogi. Walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohana. Naye mkwewe Simeon, mama wa mkewe, alikuwa kitandani hawezi, homa. Na mara wakamwambia habari zake, akamkaribia akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa wawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, na akatoa pepo wengi, wala hakuacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Jina la Yesu libarikiwe. Kwenye siku yetu ya kwanza nitakuwa na neno, ujumbe ambao Bwana amenipa, mamlaka ya Yesu. Kwenye siku ya kwanza ya mkutano, naomba nikatambulishe mamlaka ya huyu tutakayekuwa tunazungumza habari zake kuanzia leo mpaka Jumapili. Niseme mamlaka yake. Maandiko yametueleza vizuri kwenye Injili ya Marko. Na Injili ya Marko ni injili ya tofauti sana, kwa sababu maandiko mengi au maeneo mengi unasikia imeandikwa mara akatoka, mara akaingia, mara akafanya, mara akaponya, mara akafufua, mara sijui kafanyaje. Ni injili yenye mara, inaonyesha wepesi na haraka ya Yesu, kwamba huyo hakuwa mtu wa kulala, hakuwa mtu wa kuzubaa. Alikuwa akiingia mahali hapotezi dakika, anakwenda moja kwa moja kwenye point iliyomleta. Na point iliyomleta duniani tunafahamu. Nabii Isaya anaeleza habari zake, anasema huyo anayekuja, Roho wa Bwana yuko juu yangu, naye amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, nitangaze habari ya kufunguliwa waliofungwa, na vipofu wapate kuona, viwete wapate kutembea. Isaya anaeleza nini kimemleta Yesu duniani, na ndio maana Yesu hapotezi muda, akiingia popote anakwenda kwenye point iliyomleta. Kama kuna magonjwa lazima ashughulike nayo, kama kuna matatizo anashughulika nayo. Mara akafanya, mara akatenda. Na hisi upako kwenye mifupa yangu, maana namuona tayari ameshateremka naye yuko hapa. Sijui niache kuhubiri nianze kuombea, maana naona.
Sema kanisani, lakini sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Akaingia humo ndani. Alipoingia mle ndani, kuna kituko nimekishangaa kwenye hiyo story nilikuwa naisoma, kuna kitu kimenishangaza hapo. Ameingia kwenye sinagogi, tafsiri yake kanisani kwa siku zetu za leo, lakini huko ndani kuna mambo nimeyashangaa. Jambo la kwanza, baba mchungaji wa kanisa lile alikuwa mtu wa ajabu. Inaonekana alimpa nafasi Yesu aseme. Unajua mtu anatembea na Yesu, ukimpa dakika 5 umekosea sana. Huwa anaenda mara kwenye point. Ameingia yule baba mchungaji akampa nafasi Yesu aseme. Na Yesu kwa kuwa Roho wa Bwana alikuwa juu yake, inaonyesha kabisa dakika alizopewa kukosea, upako wa Bwana uko juu yake, Roho wa Bwana yuko juu yake, mafuta Roho Mtakatifu yako juu yake. Biblia inasema ile dakika alipewa, alipofundisha washirika wakachanganyikiwa. Kilichowachanganya nini? Style ya mahubiri yake.
Yes.
Style ya walio na Roho Mtakatifu sio kama ya kwako. Walishangaa mtindo wa mahubiri yake. Washirika wakaanza kuulizana, huyu jamaa anafundishaje? Kwa hiyo anafundishaje? Biblia inatupa dokezo namna Yesu alikuwa anafundisha. Wale wanawashirika wanasema anafundisha sio kama walimu na waandishi wale watu wa Torati, anafundisha kwa mamlaka. Yaani ndio kitu washangaza. Hakuwa anahubiri kama wanavyohubiriwa kanisani kwao, hakuwa anahubiri kama wanavyohubiriwa na wachungaji wao. Yeye anasema kwa mamlaka, anasema kwa nguvu, anasema kwa uweza. Ule mtindo wa mahubiri yake, hasemi kwa kubembeleza, hasemi kwa kuwaomba watu, kama nilivyokutana na baadhi ya pastors mwe bakondo ba kyara kyara chemwe mwingwasi ba kyara tukubaromberera panandi panandi. Yesu hakuwa na staili hiyo. Yesu anasema kwa mamlaka, Yesu anasema kwa nguvu, Yesu anasema kwa upako. Hata nikudokeze wazo, anawezaje mtu kusema kwa mamlaka? Ana uhakika na anachosema. Watu wasio na uhakika na anachosema, anatafuta kujipendekeza kwa watu, anatafuta kibali kwa watu, anatafuta jumbe zitawabariki watu. Lakini mtu anayejua ana ujumbe gani, kapewa na nani, habahatishi. Anapopeleka anasema kwa mamlaka. Na ndivyo tulivyo, hatutaki kujipendekeza wala kubembeleza, tunaleta pua. Kusuka ama kunyoa ni kazi ya kwako. Wakashangaa, mtu lazima wanajua, ili mtu aseme kwa nguvu, aseme kwa ujasiri, awe na uhakika na fundisho lake, awe na hakika na ujumbe wake, awe na uhakika na anachopeleka. Yesu alikuwa na uhakika. Mtu mmoja akaniuliza swali, we pastor, kwa nini unapokuwa kwenye jukwaa unajiamini sana, wala huogopi kuwanyoshea vidole wachawi, wala huogopi kuwanyoshea vidole washirikina? Nikasema sikiliza, mimi mwenzako anayekuletea ujumbe huu, sikiliza rafiki, sisi tuliokoka, Yesu hayuko mbinguni, Yesu hayuko huko, Yesu hakai huko, Yesu hakai huko. Soma. Bali nikwambie, lazima uwe unajua nini nasema. Nikamwambia sikiliza, ninasema kwa ujasiri kwa sababu Yesu ameshatoa ahadi yake kwenye neno. Anasema niko pamoja Hata ukamilifu wa dahari. Kinachonifanya niseme kwa ujasiri, nina uhakika Yesu hayuko juu, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu anatembea hapa, Yesu anaokoa hapa, Yesu anaponya hapa. Ni kwa sababu tunajua Yesu yuko pamoja nasi hapa. Anasema niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mahali pengine anasema pale nilipo ndipo na mtumishi wangu yupo. Yesu nikiweko hapa, najua yuko hapa. Kwa hiyo huwezi ukanifanya chochote, huwezi ukarusha mshale, huwezi ukafanya chochote, maana Yesu yuko hapa. Yesu alikuwa anasema kwa ujasiri kwa sababu alikuwa na uhakika Baba yake yuko pamoja naye. Alikuwa anasema kwa kujiamini, maana alikuwa na uhakika Yehova Nisi, Yehova Shama, Yehova Shalom, Yehova Adonai, Yehova Elukido, Yehova Shalom yuko pamoja naye. Yesu anaufundisha kwa mamlaka, sio kama na wengine. Mtu anaumwa pepo anasema, Baba naomba msaidie umponye. Bwana Yesu ameshatoa kanuni na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu watakemea. Na ndio maana tuna ujasiri wa kuziambia pepo toka. Kwa nini tuna ujasiri? Tuna uhakika Yesu yuko hapa. Hata wiki hili tuna uhakika Yesu amehamia Gombe, yuko hapa. Tunasema kwa nguvu zote. Wewe unanipa pause kidogo ili kwamba message yangu ifike kwa mama moja yuko hapa. Yuko mwanamke mmoja na uvimbe hapa. Nataka nikwambie Yesu yuko hapa. Sio kama ilivyofundishwa jana. Alikufa akafufuka ameketi mkono wa kuume ya. Lakini tunasema kwenye kitabu cha Ufunuo, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia kafungua mlango wa moyo nitaingia kwake. Wenzako jana tulimzuia Yesu asipande juu, tukaacha mioyo wazi kwamba Yesu ingia hapa, na sasa ameingia. Tuna uhakika naye ya kwamba yuko hapa na anakwenda kufanya yale yasiyowezekana yaweze kuwezekana. Yesu yuko hapa. Kama walimruhusu jana aende juu, sisi tulisema no, huwezi ukaondoka, ingia moyoni. Ndivyo tulivyo, na ndio maana huwezi ukatuiga. Ukituiga utaumia, ukituiga utaumia. Yuko kijana mmoja nikasikia habari zake kule Mwakaleli, kule Kandete, bila shaka hata wewe ulisikia. Yule kijana amewaona walokole wa Kandete wanakemea pepo, pepo toka, pepo zimekubali, tunaenda, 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 tunaenda. Yule jamaa akaangalia angalia, akaona mbona kazi nyepesi sana hii. Akarudi nyumbani kwao. Mungu akamletea, sijui ni Mungu au ni pepo, mtu mmoja kichaa amepita kwao, na yeye akaamua afanye kama alivyoona walokole wa Kandete wanafanya. Akaanza na yeye, kwa jina la Yesu ondoka. Tena hakujua hata stari walokole wanakemea pepo. Yeye alifikiri tunakemea pepo, tunaangalia, tunafunika macho. Tunafunika macho tunapomwabudu Bwana. Lakini kwenye pepo tunajua ni vita kwenye ulimwengu wa kiroho. Tunampiga huku tunaona, alafu tunaangalia tumpige wapi, ya pua, ya tumbo, tunamwangalia turukie wapi judo. Wewe kwa sababu hujui hayo, unakemea pepo, umefunika macho, watakung'oa meno, watakutoa pua, watakutoa masikio, watakung'oa ndevu. Wenzako tunajua, maana kukemea pepo tunafahamu katika ulimwengu wa kiroho ni mapambano ya face to face, uso kwa uso, kama utakavyoona jioni ya leo hapa. Najua mapepo yameshachanganyikiwa, maana najua kamanda yuko hapa. Kama anakemea pepo, pepo akiwa amefunika macho, alikuwa anakemea pepo uwanjani pake, na bahati Inatoka kwa yule anayesema habari zake. Na sisi sio mitume na manabii tunaotaka ustaa. Sisi tunakuhubiri hapa, njoo kwa Yesu akujaze Roho, uende ukakemee pepo wewe. Sio wagonjwa walete hapa, shughulika nao mtaani, maana Yesu ni yule yule. Yesu niliye naye ndiye nitakayekupa jioni ya leo. Yesu niliyemwabudu ndiye utakayekuwa naye jioni ya leo. Hatuhitaji kujenga majina kama wengine. Hata mafua tumpeleke kwa nabii, hata ete anamafunza tupeleke kwa nabii. Huyo Yesu amefilisika. Yesu naye mhubiri mimi, kila aminie ishara zitakuwa naye, kila anayekubali ishara zitafuatana naye, wewe utatembea pamoja naye. Riobosaka. Sema Yesu Kristo ni moto. Popote anapotajwa, popote anapotamkwa, lazima aache alama. Kama kulikuwa na pepo, lazima wachomoke. Kama kulikuwa na wachawi, lazima wafiate. Kama kulikuwa na majini, lazima yafiate. Huyu ndiye anayesema habari zake. Lile kanisa nilikuwa nasema habari zake, lile tumesoma kwenye kitabu cha Marko, anasema wakashangaa mtindo wa mahubiri yake. Huu mtindo hatujawahi kuona. Hafundishi kama waandishi wetu, hafundishi kama wachungaji wetu. Wachungaji wetu wanasema kwa unyonge, lakini anasema kama mtu mwenye mamlaka. Jambo lililowashangaza zaidi, hata pepo zinamtii. Hicho kiliwamaliza wachungaji wao. Pepo hawakuwa na ubavu nazo, wachungaji wao mafua hawakuwa na uwezo nayo, wachungaji wao majini hawakuwa na uwezo nayo. Yesu kamanda mwanaume kwa mamlaka yake alipoingia, kanyamazisha pepo, kanyamazisha majini, kanyamazisha nguvu za giza, kanyamazisha ushirikina. Wakabaki wanashangaa, hii elimu ni ya namna gani? Wanajiuliza maswali, hii ni elimu ya namna gani? Wamesomea wapi hawa? Wamekanyaga vidato vya wapi hawa? Wameingia shule gani? Na jioni ya leo nataka nikufaulishe mtihani. Majibu ndio haya. Ukitaka kuwa superstar kwenye ulimwengu wa kiroho, ukitaka majini yajue wewe sio wa kawaida, leo nakupa darasa hapa, leo nakupa shule hapa. Yuko mtu mmoja ana mamlaka ya pekee. Ile mamlaka yake anamgawia kila atakaye, anamgawia kila anayependa. Ukifanikiwa kusema ndio kwake, ukifanikiwa kusema nimekubali, ukifanikiwa kusema yes, nimesogea, na kuhakikishia majini yatafahamu wewe ni nani, wachawi watajua wewe ni nani, washirikina watajua who are you. Hallelujah. Saa 4 daktari anapita, daktari anapita saa 4 anasema huyu mama hana shida, nendeni naye nyumbani. Yule mama alitoka Igawilo, hakwenda kwa ndugu yake, wakanyoka moja kwa moja nyumbani kwangu, anataka nimpe jina, aitwe nani mtoto. Mama amenyoka, akanyoka pale na shangaa, saa 4 watu hayo wapo, Mama Lawi huyo na bajaji hiyo na mwanamke huyo na katoto hako. Nini Mama Lawi? Baba, ndio yule mama wa Jumapili. Ndio huyu. Ndio mambo haya. Mama, shida yako? Mchungaji, mupe jina mtoto wangu. Baba yake yuko wapi? Maana mwenye haki ya kumpa jina ni baba yake. Hapana. Baba yake hatasumbua kwa mambo yaliyokuwepo. Hatasumbua. Wewe mpe jina. Utakalo mpa ndio hilo hilo. Mpe jina mchungaji. Nikapewa nafasi ya baba nimpe jina. Na mimi nikasema kwa kuwa shetani alitaka simba wakumalize, kwa kuwa shetani alitaka moto wa tanuri kumalize, nasema kama yule Mungu wa Daniel aliyemtoa kwenye tundu la simba, yule Mungu wa Daniel aliyezima makali ya moto, ndiye aliyezima